Na wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, huyu ambaye mnamuona hapo ni mwamba kabisa. Huyu ni msanii ambaye anafanya kazi zake nchini Ufaransa, anafahamika kwa jina la El Coyote. Tunaye hapa kwenye mic za Platform Show na hapa tutakwenda kuzungumza naye mengi au mawili matatu kama ulivyotuzoea. Miongoni mwa yale ambayo utakwenda kuzungumza naye, kwanza safari yake ya yeye kuweza kuja Burundi. Vile vile kuna shutuma nzito sana sana ambazo tumetoka kwa Mr Champagne ambazo mliziona kwamba wasanii wa Kiswahili wanaongea sana lakini vitendo hamna. Na vile vile kuna wale madiaspora ambao ni wasanii wa Burundi ambao wapenda entertainment wako Ulaya lakini hawana sapoti yoyote kwa muziki wa Burundi. Hayo na mengine mengi utakwenda kuyafata hapa hapa. Kana sisi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata kinaga ubaga kile ambacho nimeweza kukizungumza hapa. El Coyote, mambo vipi?
Fresh fresh, inakuwaje?
Poa bana, uko vizuri?
Ah, mzuka mzuka, sinajua tena.
Bwana, muda mrefu sana mimi na wewe ni watu ambao tunazungumza sana kwenye mitandao na tulikuwa bado hatujapata kuonana, lakini siku ya leo Mwenyezi Mungu amejalia tumeonana.
Ah, na mimi nashukuru sana kabisa kuja kutembelea. En tout cas, ça fait vraiment vraiment plaisir. Et tena asante tena, asante asante asante.
Bana, kutoka Ufaransa jiji la Paris hadi Bujumbura Burundi, niambie kwanza safari yako ilikuwaje?
Ah, namshukuru Mungu, peu fatigué mais ça va, ça va. Kila kitu kiko sawa. Na kila kitu ni Mungu, unajua tena. Safari inakuwa ni ndefu.
Kweli kabisa.
Inakuwa masaa mingi jiku kutoka kule mpaka hapa, kuna mtu anafika hapa ni kumshukuru Mungu. Lakini kila kitu kilikuwa sawa. Yes.
Na muziki vipi Paris, kufanya muziki, msanii ambao una asili ya hapa unafanyia muziki Ulaya, hivi kuna ugumu kiasi gani?
Après ça dépend, ça dépend. Ni kusema hapo unaongea kule kule ama kuangalia na ku pembeni ya
Yote yani, maana we makao tuseme ni kama makao makuu yako Paris Ufaransa. Na unapokuwa unafanya muziki ukiwa Ufaransa, nadhani kuna utofauti na hapa. Tunataka tufahamu utofauti huo uko vipi?
Exactement. Tunaona kwanza kuna ma studio, sa studio d'enregistrement na kuna wa producer wengine wa clip, wa réalisateur. Du coup mi différence yangu kwa juu niko na déjà habitué, najua kisha mtu mwingine kwenda kule ataona un peu difficulté. Mais kwangu mimi naona kawaida, mais kuna vitu vingi par rapport à kufanya projet.
Okay.
Ça demande beaucoup de choses, mais ça va franchement, moi en tout cas pour moi ça j'ai l'habitude. Lakini hakuna sana kusema difficulté nyingi sana. Ni wewe kama kujipanga vizuri, mambo iko sawa tu. Yeah.
Na ni kuomba kwa mfano section unataka kufanya na kazi na labda realisateur mmoja au producer, wanatuambia kwamba uaga ina cost sana kule, hela ni nyingi mno, tofauti na sisi hapa. Kweli of course kule ni nchi kubwa ambayo ina maendeleo makubwa na cost za kule lazima ziwe tofauti na hapa. Una handle vipi? Yani una umudu vipi hizi gharama za kule? Watu wengi wanasema kwa nini mtu asiji tu hapa kwa anafanya kazi akimaliza anaondoka anaenda.
Yes, nakuelewa kabisa. Hilo unaongea hilo ni kweli kuhusu studio huko siku najifahamu kule unasabia par rapport à masaa.
Yani wanakusabilia saa.
Yeah, unaweza kasema par exemple hapa Bujumbura sijui façon kisa tumia, lakini kule unakutana kwambia 1 heure 50 euro. Unakutana ulichukua tu kwa maximum kwambia kama ulichukua 4 heures 5 heures, sasa wewe unaenda pale ulijipanga vizuri. Kisha kuna wengine producer tunatumika nao ni wenyewe mko na mlisikilizana contrat, mnajua kama mtakuwa na mapourcentage hivi pale mnatumika kawaida nyimbo, mnajua kama anajua kama yeye na yeye kuna kitu chake ataganye pale, unaona. Lakini kama ni mtu kama ni msanii tu kawaida tu mwenyewe anapendelea kwenda kutumika na producer tel producer et tout, wanakuwa wanasikilizana kama anampatia forfait de 5 heures 6 heures, kama anataka kufanyia nyimbo pale pale sur place. Unaona wengine alikuja ashapangilia nyimbo yake tayari kwanza, simu wengine anakuja kuenregistrer kumalizia, lakini ukikuja kama haujapanga itakukutia cher par rapport ya mamuda ili umalizie nyimbo yako uisikie kabisa nyimbo yako iko sawa, et inakutia un peu cher, tu vois, c'est par rapport aux heures maki wana marché na masaa.
Okay, bana, ni ngoma yako ya mwisho bana kuitoa Pole Pole, na hii ngoma ina muda mrefu kidogo, nikijaribu kuitazama ina muda mrefu kidogo toka umeachia audio, video haijatoka. Shida ni nini?
Nyimbo ya Polepole ni nyimbo nimefanya Ufaransa, alafu ma mixage ilikuwa un peu en Tanzanie.
Ile nyimbo normalement nilikuwa nataka nifanyie clip Ufaransa, lakini kwenye gisi kwenye hiyo nyimbo gisi nimeiona, nilikuwa napendelea gisi nikija huku kwa juu nilikuwa na mana programmation ya kukuja kutembelea huku nyumbani. Nilikuwa napendelea basi nitaanza kafanya shooting video. Kwa hiyo kiasili gisi nipenda gisi ya kuifanyia na image za hapa. Sasa mimi image za huko na hiyo nyimbo mimi naona kama haiendekani. Lakini tulikuwa tukosha kuwa na projet tufanye kule, tulikuwa tushaanza kidogo, lakini nikasema ma image zingine ndakuja kumalizia huko. Kajua ku mélanger un peu na ku avancer, kajua projet ni nyingi sana. Na ile pole pole tu nikasema acha niitoe, unajua nilikuwa niko bloqué, nilikuwa nilifanya kapozi kidogo kuangalia na familia vya hivyo, lakini nikasema nirudie kidogo niwashukuru kwanza wafans, kwanza niwaambie kuna kanyimbo kanatoka kwanza ka pole pole, mais c'était pas prévu. Ndio hivyo.
Na ni kweli unachokizungumza, kwa sababu nimekutana na baadhi ya wasanii wengi wakiwa wameenda Ulaya. Unaweza kukuta msanii ameenda kutoa nyimbo Ulaya, lakini haina mandhari, kile ambacho amekizungumza hakihusiani na mambo ya kule Ulaya. Unaona, unaweza kujikuta kwenye ngoma umezungumza vitu vya Kiswahili, kule Ulaya utapata aje vitu vya Kiswahili? Inakuwa ni ngumu hadi uwepo hapa. Kweli mimi nimekuelewa. Na project zijazo sasa, baada ya umetuambia kwamba utatengeneza video hapa, project zingine ziko vipi kwa upande wako, labda tuseme kwa mwaka huu umepangilia nini hasa?
Yeah. Déjà kwangu kwanza niko na mastockage nyingi, tunakuwa na mastockage yetu kwanza zishakuwa zenye ziko tayari na watu wangu, alafu tunaangaliaga kwanza, tunatizama hivi hivi. Kwanza hapa niko na clip kama tatu zenifanya Ufaransa, nilifanya mwaka wa baridi, lakini mpaka hivi yatoka, nilikuwa nilifanya ku manège kuma montagne kule, mpaka hivi ile tumeweka standby kwanza tukaiweka, na hivyo hivyo kuna project zingine nilipendelea kuzifanya tena huku kwenye nimekuja. Kuna wasanii tofauti na nyingine nitafanya mi peke solo. Zikikuwa zilishakamilishwa comme ça mi nafanya na contacter Mega et puis tunaangalia yenye projet tunaanza tukaenchaîner, mais projet ni nyingi quoi. Ouais.
Tukitoka sasa hapo sasa kwenye project, nadhani watu wamefahamu kile ambacho utakiwa ukifanya. Bana, ni El Coyote huyu hapa. Unaweza kwenda kwenye mitandao yake ya kijamii ukaandika hivyo hivyo, kama ni Instagram, YouTube na sehemu tofauti na sehemu nyingine kama TikTok, ukaandika kule ukamfollow, ukaona baadhi ya kazi zake nyingi ambazo tayari ameshazifanya. Tutoke bado tuje kwenye shutuma sasa nzito ambayo Mr Champagne ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nchini na ni moja kati ya watu ambao wanapambana sana kuipambania muziki wa Burundi uweze kufika mbali zaidi. Bana, kuna shutuma nzito ambayo amewashutumu wasanii ambao mko nje, ambao mnazungumza Kiswahili, lakini nyinyi mnaonekana kwamba hamna mchango wowote, hamuusaidii muziki wa Kiswahili, bali kuna wakati mwingine mnaongea tu sana, lakini hamsaidii chochote. Hamchukui wasanii kutoka hapa Burundi wanaoongea Kiswahili wapeleke labda kwa ajili ya show, hamfanyi hivyo. Hamsupport, sijui labda sijui kwa support, sijui alikuwa na maana gani, lakini huenda labda hamchangii labda kile kidogo ambacho mlichonacho kumsaidia msanii wanaimba Kiswahili. Wapo wengi wakina Black G, wakina Bidondo, wakina wengi sana sasa hivi kama wamelala. Nataka ujibu hili swala. Kama mnafanya wasanii ambao mpo diaspora mnafanya, tuambie kama mnafanya, na kama hamfanyi vile huenda hizi shutuma za Mr Champagne za kweli. Sasa utatujibu kwa sababu wewe ni muhusika namba moja pia.
Yes, yeah, nakuelewa sana. Je pense que kuhusu kwanza yeye kama gisi aliongea hiyo façon, peut-être iko na cause yake kwanza yeye personnel, tu vois, on sait jamais, tu vois. Alafu côté yangu mimi nadhani nikamwambia naweza kusema mimi nasema comment dire, munani tu yote ya kuna mwa hiyo façon. Déjà sijui par rapport kwanza kusema kwa wasanii tu wa Kiswahili ama tu wote tu normal ama tu.
Anasema kwamba yeye kwa mtazamo wake, kwa sisi nimemuelewa, anasema kwamba kuna wale wasanii ambao wanaimba Kirundi, baadhi yao wengi wanaendaga Ulaya kwenda kufanya, lakini wasanii wa Kiswahili ni ngumu kumuona ameenda Ulaya kwenda kufanya.
Ah, yes, là, j'ai tout à fait compris. Kunaona kwanza déjà première étape kwanza tunaanza kwa kusema kuhusu kwenda kwanza mtu anataka kuitisha mtu kwanza. Il y a plusieurs trucs. Pako façon nyingi ili msanii umlete afanye kazi. Na hivyo hivyo kwanza huko par exemple Ufaransa kwenye mimi naishi, naweza kuwa niko pako picha Ufaransa na ni Paris, Lyon, kuna mafasi, kuna nyimbo zinasikilizika. Unaona nyimbo msanii par exemple tunasema okay, Mr Champagne, nyimbo yake sijui pako nyimbo alifanyaga sawa, lakini Pako faut kama ni nyimbo gani, pako nyimbo moja.
Pako nyimbo kama za kina Nico tu ni moja kati ya nyimbo ambazo ziliendaenda mjini kidogo.
Pako una sinjo ni wasema par rapport ya mtu. Kwa kusema eti oh, useme mkubwa ni wako wote ni watu na nawaheshimia, sina tatizo nao kwa tu vois, na nasikia nyimbo ya Lolo, Bidondo, Black G et tout ça, c'est mes gars, tu vois. Na watu wako sana contact tunaongea. Et c'est pas facile déjà, tu vois, pour kuchukua mtu unajua kama utamtoa aenda kufanya anafanya show na showcase huko. Pako ma organisation nyingi avant kwanza, il faut on demande ça. Par exemple mami niko na nani zangu iko pale ni France, anatishaga anaanza katisha mtu hivyo, na hiyo sije tushagaongea sana kujua kuangalia gisi ya kuitisha msanii wengine kudonner un peu de la force. Mais kusema ile kusema eti oh hivi wa diaspora wa nani, ah, hiyo c'est franchement je suis pas d'accord avec lui. Je suis pas d'accord avec lui parce qu'il y a plusieurs étapes. Peut-être na kikua huko ataelewa peut-être après plusieurs, ouais. Parce que ouais.
Niliwahi kusikia kwamba kuna namna ambavyo nyinyi huwa mnaogopa kuwachukua baadhi ya ndugu zenu hapa, kwamba mnaweza mkachukua kweli wasanii mkawapeleka kule, alafu akaingia mitini kwa baki wewe unashughulika na serikali kule, ikawa shida. Niliwahi kumsikia mmoja anasema
Hatari, ça peut arriver, ça peut arriver parce que il y a des gens qui sont pas sérieux. Unaona mlikuwa mliongea nao confiance, mko en confiance et tout. Sasa sasa mtu ushatia miguu kwanza. E pako wengine wanaweza kafika na je unakuwa mnatafutana tu, asema huyu mtu nimemweka quelque part, kumbe asharuka kufasi nyingine aipata ka sister kamoya au muone tena.
Arudi kuchukua haiwezekani.
E, unakuwa sana kudécevoir wewe na anadécevoir anauia watu wengine hiyo façon. Mais après je sais pas, tu vois, mais lakini c'est possible, c'est possible. Mais lakini hakuna mtu ashakataa kuleta artiste wa nyumbani ya Kiswahili. Watu wanasikia nyimbo za Kiswahili tu. Mais kusema eti non hivyo wakumbuki kwa juu kufanya na non, ça je suis pas d'accord.
Sio kweli.
Ouais, je suis pas d'accord.
Lakini hatuwaoni wao wasanii wa Kiswahili ambao wanaenda, tunaona tu kina Kirikou wao wanaimba kina Sarbina wao vile vile ndio tunaona wameenda Dubai, wameenda wapi, kina Double J vile vile. Sasa Kiswahili hapa inakuwa shida, tumuone labda Black G ameenda, tumuone Mr Champagne ameenda, hapo ndio kuna shida sasa.
Kweli kabisa. Même moi ça je me pose des kwanza hapo kwanza na mimi unanipatia nayo nani, je me pose des questions par rapport à ça. Et kajua kisi unasema pa Kirikou, Sat-B, ule nani elendaga Double J, voilà, en plus wanafanyaga tour, wanarudia, wanafanya, wanarudia, maana inakuwa plusieurs fois, trois fois.
Wakina Double J wale wanaenda.
Akishakutana wa braza wenyewe hakuna hiyo jili kusema kupanda kwa juu. Hiyo ingine inaitwa par rapport ya comme je dis sijui niseme kajua kazi ama nini. Kajua nikisema kweli kazi ya ule petit ilikuwa ça va, ils écoutent beaucoup et beaucoup utakutana watu wengine wako pale organisation. Kusema Waswahili tuko pale wengi tunaongea hiyo sujet, na lakini kuambia pourcentage nyingi wanaoletaga pale ni wasanii ni watu wenye wa Rwanda en fait, Kigali. C'est qui appelle les petits là, tu vois, qui appelle Kirikou, je sais pas qui, c'est eux. Mais kusema ati hapa kusoma ya Burundi tuko ni Waswahili kusema tuko pale, wako wengi pale. Sasa kwa naangalia kazi sasa akisema ah, tumte huu mtu hapa.
Kule sana afanye kitu
Ya kisha sasa tumlete anakuwa kama yeye sasa anapoteza kikaju pako étape nyingi déjà ushamchukulia hivi, ushamchukulia ndege, ushamprépare maki étape ushamdemander déjà fasi nani na uenda kumdemander comment dire, maki pako étape nyingi.
ma assurance zote nini ma assurance
Sasa alafu mtu sasa auja kunani, ah, unaona kama tu vois comme si unamleta en vacances quoi, tu vois, tu kutembea quoi.
tena si arudi.
Et ça c'est pas bien, tu vois, ça sert à rien.
Anatakiwa aje na aingize hela pia.
Voilà, exactement, afike na yeye ule mtu mwenye atamletisha na yeye afaidike kitu kwa sababu afika pale utasikia kama ah, mkuu wa naweza sema exemple nani, msanii tu par exemple nasema okay, Black G alikuja, brother Black G iko pale, unajua kama ah, nimleta Black G iko pale Paris, ashafika déjà ashatia maaffiches kila anajua kama kule tena Belgique pako mtu atamcontacter huko Suisse nini. Sasa jiku vita kuja kwa huyo mtu mwenyewe alimleta kwanza nani.
Kweli.
Sasa ukileta huyo mtu tu fasi moja kisha hautaki watu wengine kwenye fasi ya kuona sisi wengine, inakuwa sasa yeye anakuwa iko perdant, anakuwa iko perdant na ça sert à quoi?
Ah, hataingiza kitu.
Ça sert à rien. Business ni business, tu vois. Na yeye ndio inakuwa sasa na wakati nguvu wa mingi usiseme eti oh afanye hivi.
Hapo nimekuelewa.
Kwa mtu akisema oh kipako wengine wasema eti.
Okay, ni juste anafurahi, ah, jamaa tu acha basi amlete tu basi akue pale kama ni ya vacances, ya pas de souci, kama ya foutre kuna nikuperde hela anataka vifanya, mais ça sert à rien, ça sert à rien, ça sert à rien vraiment. Ouais.
Na hili swala labda kuchangia, kusaidia bana, mimi nimepata milioni 1, nataka nimpe labda Black G bana, ingia studio, ingia toa ngoma, hiyo mnafanya?
Ça c'est tout à fait normal, ça on le fait. Ça c'est nakwambia, ça dépend na mtu mwenye uko mo, comment dire, cha kwanza mu vie, si t'es avec quelqu'un par exemple, unamuapprécier bien façon kisi mnaongea naye, unapenda kusema ah, jamaa iko na talent fulani, acha nimtafute. Kajumi naweza tia exemple par rapport à mes frères à moi qui me suit. Des fois unakutana pap alipenda ah fulani ambaye ah, huyu jamaa iko fresh nini, ambaye kwa unaweza kwa contact mtafuta, kajua napenda vitu yake kisi anafanya. Mimi nitamfanyia kitu hata tu ya soda bila tu kunani kumpatia tu ya studio nini, hata tu bila mpanda tu alifurahi tu pale, ambia ah, mwite fulani pap, anamtumia hizo nani hela tu aenjoy. Mea kusema eti kuongea siku kusarisha sasa kusema eti, ah, huyu mtu fulani anamnaniaga hivi hivi, sasa ila kwa ni normal, tu vois, mais akili yeye kama atasema, mais ile kusaidizana kawaida, kusaidizanaga kusema leo pap mtu tunaongeaga naye sana kama brother, takosa aje kuna yapi kata ananiambia ah, piti yangu ni hai vipi, iko fresh, situation ni faux bwana.
Ah, wewe mnafanya kimya kimya. Fanya mpango.
Unaona faka mpango ka system bwana.
Hata hizi wanakuwa hawasemi tena hela sana. Vipi, mbona kimya ndugu yangu?
Angalia, angalia vitu, angalia vitu.
Njaa huku mafuta hamna.
Ni hatari, ni hatari.
Yaani mimi kwanza mimi nashukuru sana. Mimi nataka ni hivi hizi tattoo zina maana kweli kwenye nani? Zina yaani umeziweka zina maana fulani au umeweka tu?
Ouais, justement, hii kwanza ni kunifanya pa juzi kwa mtoto wangu mwalizalikiwa hapa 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 bientôt.
Ah, tarehe 9, naona tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2025.
Ouais. Voilà, hii kwanza ni nani exactement. Ça c'est pour mon fils.
Kuna hii hapa, hii ni muda
Hii ni muda mwenye alizalikiwa sa 6 heures du matin, 6 heures, ouais.
yani hapa ni saa 12 ya asubuhi. Okay.
Na hii ni vilo vyake. Alizaliwa kwanza na vilo vya nani?
Ah.
Basi na jina lake.
Anaitwa Milan.
Aitwa Milan. Voilà.
Okay. Hizi hapa hizi kwenye mkono hizi.
Hii hivyo. Hizi zingine sitajua tena wana vitu vya wanani.
Naona hata kwenye shingo huko.
Exactement.
Naona hapa hii ni crown, naona nyota mbili.
Tunaisia hapa corona exactement.
Sasa hizi zina maana gani hizi?
Justement. Hapa nani hii kwanza ni ya nani ya kwanza hii ya gisi mimi napenda vitu ya ufalme.
Ah, okay, unapendaga ufalme.
Maana mimi nakuwa niko en fait c'est une question kama gisi unasikia tena wafalme gang. Ni kama maana c'est un truc de familial, tu vois. Maana inakuwa tu kama ni signature. Signature yangu, ouais, après étoile c'est par rapport à moi et mon fils, tu vois.
Okay, Naona hii nyingine hii hapa.
Ouais. Hatari hatari. Ni hata taweza sia wasanii tukipenda kuna nini mtu kikuwa na feeling ya hivi nasema tu kali basi unaangalia acha iende.
Acha iende.
Sinon voilà, ça en tout cas ça fait plaisir kuona na kuongea et tout, kuchangia na kupanyana ma idée, nafurahi sana.
Basi mimi kama kwa niaba ya Platform Show na ambao wanatutazama sasa hivi tunashukuru kwa muda wako ambao umetupatia wa dakika kadhaa kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Kama kuna lolote ambalo unapenda liweze kwenda sasa hivi, tunakukaribisha liweze kuzungumza na mashabiki ambao wanatutazama sasa hivi na wapenzi wa muziki wa Burundi ambao wanatutazama sasa hivi na wale ambao wanahitaji labda kukuona. Kuna ambao labda wanaweza kusema bana, mimi nahitaji muone El Coyote, sije kumuona. Tunafanyaje?
Kwanza mimi kwanza nitaka kushukuru kama nilikwambia, kushukuru kwanza gisi tumeonana kwanza, umefika tukawasiliana. Après mimi nitakwambia wafanzi waendelee tu na soutenir watu. Kusoutenir wasanii, y a pas que moi soutien, on a besoin de leur soutien. Nguvu yao inatusaidia na sisi kutupatia envie de travailler encore plus, de faire encore de trucs de ouf, tu vois. Na kuangalia gisi tuko naangalia na matala zingine ziko nakuja, tuko tunazisaidia na zenyewe hivyo hivyo. Du coup, mimi kwangu je suis là, je suis là, j'ai pas de problème avec quelqu'un, sina tatizo na mtu. Coyote il est là, tuko hapa, mnataka tunane, tuchangie pamoja, tuongee kama gisi hapa ndugu yangu tunaongea, y a pas de souci. Et pour le travail, on est là, on travaille avec plusieurs artistes na artistes wengine tushaonana, tushachangia pamoja depuis nilifika hapa, na wengine tu tuko en contact, on va se voir, on va se parler. Hiyo hakuna tatizo. Mimi en tout cas je dis merci, merci et tout, ça fait plaisir. Ni kaboom, ni El Coyote.
Na bwana huyu hapa alikuwa ni El Coyote. Mfano mtangazaji, mimi sina la ziada, ni kuache uweze kwenda kufanya mambo mengine baada ya kututazama kwa dakika kadhaa hizo hapo.
Tukutane katika vipindi vinavyofuata.